Yeah, kitu chenyewe.
Hola vipi? Niambie.
Wanangu nyewe vipi babu? Mbona mbio mbio hivi? Mshatimba nini huko?
Acha tu mwanangu. Kuna boya mmoja katikati kajichanganya mwanangu, tumepiga mali hiyo. Oa, vua begi hilo mwanangu, tuangalie lina mazaga gani ndani.
Fresh. Oya. Oya Mwashinge. Oya mbona hivi mbegu unaganda? Oya, oya wazee. Mbona begi halitaki kuvuka mwanangu?
Oa, Mayuki. Hebu acha kutuigizia bwana. Usituletee sanaa hapa. Hii sio bongo movie bwana. Vua begi hilo tuangalie lina nini bwana.
Sasa mimi natoka. Baadaye utafanya mpango wa mboga. Nafikiri kila kitu kipo ndani.
Ndio kaka, kila kitu kipo ndani.
Sawa, mimi natoka. Nakwenda kwa Sailata. Tarudi baadaye. Ah, mjomba. Karibu bwana. Maana ujio wako ni wa ghafla. Wazungu wanasema umenifanyia surprise.
Mbona hivi babu? Hebu nichotoe. Oya babu, njoo nitoe babu, mbona hataki?
Hebu tulia basi.
Oya, oya. Kwa nini begi mmempola nani wanangu?
Baba. Kuna dogo fulani vi white white hivi mzuri mzuri tumemkuta na begi mwanangu. Tukala.
Asante mjomba, nimekaribia. Habari za hapa kwanza?
Hapa salama tu. Mbona haraka sana? Ulikuwa unakimbizwa?
Shikamoo.
Marhaba. Vipi hali yako? Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu naendelea salama.
Asharara. Sawa. Ni kweli mjomba. Siko sawa kabisa. Wakati natembea kuja hapa kwako, njiani nimekutana na vijana wahuni, wamenikaba na kunichukulia zana zangu za kazi.
Umekabwa. Umekabwa.
Kaka, yaani mwenzio anakuambia amekabwa, amechukua zana zake za kazi afu unamcheka.
Nacheka kwa maana hao wahuni hawajui walomkaba ni nani na anatokea wapi. Nadhani huko walipo watafurahia walichokifanya.
Oya. Vipi Zumba?
Yaani wanangu mmeatimba mmeamunya. Huyu mtu mmempola ni begi mwanangu. Kama sio mganga atakuwa mchawi. Yaani na hili begi yani halivuki mpaka mumpate yeye. Na hili wanangu lishakuwa tatizo ile ng'anya wazee.
Oa. Oa. Sasa unalia nini mtoto wa kiume? Kaza, hiyo ndio ishatokea. Kuna faida na hasara zake kwenye kazi hizi. We vipi beach boy?
Oh wanangu. Hizi issue za kitoto sana wanangu. Yaani mnaenda kuiba begi afu hamjui ndani kuna nini. Hizi issue nishawaambia, hizi issue mimi sizitaki. Pigeni issue za kikubwa. Umeelewa sijui eh? Kwanza sikilizeni. Kuna sehemu kuna mtaalamu mmoja hivi mwanangu. Ni noma kishenzi yani. Mimi nitawapeleka. Kwa hiyo sasa ndo anajua fanya nini kuhusu hili begi.
Kaka.
Twende hata sasa hivi. Mimi mwenyewe sielewi ile begi laumiza kishenzi yani.
Oya Mayuki, acha mapepe. Tula msindo. Wewe mtoto wa kiume unangukaza.
Asa. Mama yangu. Ni kweli mjomba. Watajuta. Watajuta. Na watanitafuta mbwa wale, mbwa weusi kenge wa njano kabisa.
Sawa. Sawa mjomba. Mimi niache nitoke. Ila Amne atakuonesha sehemu ya kupumzika.
Sawa. Asante sana mjomba.
Tulia, kaa chini, tulia babu, tulia, kausha, tulia. Vipi babu, mbona kama hivi mtoto wa kiume? Wewe msela mwanangu. Wewe kaza mtoto wa kiume vipi?
Oa mwanangu. Hizi zama mwanangu zishabadilika. Hizi zama za sasa hivi sio poa. Yaani unaweza ukajua wachawi ndio walikuwa wazee tu, kumbe hadi vijana. Ah! Shakuang'anya.
Bwana Mzugu, samahani kwa kukusimamisha hapa, lakini pia imekuwa vyema kukutana na wewe hapa. Maana nilitamani siku moja nipate muda kuzungumza na wewe.
Bila samahani kaka.
Samahani sana kwa hichi ambacho nitakachokwambia, kwa sababu inawezekana tamaduni zetu nikawa nimeenda kinyume kidogo. Najua unajua kuwa mimi nina mahusiano na mdogo wako Zamra, na nilitamani sana kuja kutoa posa ili niweze kumuoa mdogo wako, lakini mpaka sasa kuna kikwazo ambacho kinasababisha mpaka sasa mimi nisiweze kuja kutoa posa.
Kikwazo gani?
Kikwazo kilichokuwepo hapa ni dini, kwamba mimi nina dini yangu na Zamra pia na dini yake. Nimejaribu kuzungumza naye, lakini yeye amekataa kata kata kubadilisha dini kunifuata mimi, na akidai kuwa wazazi wake hawatomuelewa. Lakini na mimi pia imekuwa ngumu sana kubadilisha dini kwenda kumfuata yeye.
Mimi nikupe pole kwa changamoto, lakini pia nikupe hongera kwa kutaka kumuoa mdogo wangu.
Asante sana, nashukuru.
Mbwela, mimi niseme kitu kimoja. Nimekuelewa vizuri sana ulichokizungumza, na nitajaribu kukaa na wazazi wangu nizungumze nao, kwa sababu mimi binafsi katika imani yangu mapenzi hayaingiliwi, dini haiingiliwi. Yeye mwenyewe atachagua pa kwenda. Kama mtaridhiana, mimi nimeridhia. Na nitakaa na ndugu zangu, nitakaa na mama yangu na baba yangu, nitawashawishi na nitamshawishi mwenyewe. Chochote ambacho kitachopatikana nitakuletea. Jibu lako ni hili.
Sawa, nitashukuru sana ndugu yangu, ila niwie radhi.
Kaka, haina haja ya kusema nikuwie radhi. Ni vitu vya kawaida tu, sisi wote ni vijana.
Kachumbari, unajua mapenzi yako ni matamu sana, na kuna muda huwa nawaza kuna jambo fulani hivi litokee kati yangu mimi na wewe.
Ni jambo gani hilo unaloliwaza mpenzi wangu litoke kati yetu? Maana unavyozungumza najikuta naogopa.
Natamani sana itokee uachane na mumeo ili mimi nikuoe uwe wangu kabisa, Kachumbari.
Hivi unadhani ni jambo rahisi hilo kuachana na mume wangu bila sababu yoyote? Hiyo ni ngumu sana Kadika.
Yeah, naelewa kwamba ni ngumu, lakini ni rahisi sana endapo kama ukiamua. Unajua nyinyi wanawake mkitaka lenu hamshindwi. Kwa mfano tu, unaweza kutoka nje ya ndoa yako muda wowote ambao mimi nikikuhitaji wewe nakupata, iwe asubuhi, mchana hadi usiku, na tena unakuja kwenye muda mwafaka kabisa. Sasa unashindwaje kufanya vitimbi kila aina ili mradi mume wako akakupa talaka ukaja kuishi na mimi?
Umefikia wapi mpaka sasa? Kuna ule mpango wa kumuondoa Zumba.
Nimekaa nimefikiria, nikaona si vyema tukimuondoa kiuchawi, kwa sababu anaweza akafa ghafla, mke wake anaweza akashtuka akahisi kitu. Nikatamani tungepata mpango mwingine ama tungetumia njia nyingine.
Ni sahihi kabisa. Kwa maana tukimuoa haraka anaweza akashtuka. Ila hapa kuna mpango utabidi tuufanye.
Ni kweli hicho unachokisema, lakini mpaka unaona mwanamke ametoka nje ya ndoa yake, basi hujua ametumia moyo sana. Ila katika hili inahitaji hekima na kufikiria kwa kina, na sio kukurupuka kama vile unavyozungumza wewe Kadika.
Sawa, upo sahihi Kachumbari. Kwa hiyo unaniahidi nini?
Naomba unipatie muda wa kulitafakari kwanza, lakini pia nataka uniahidi jambo moja kutoka kwako.
Jambo gani tena mami?
Endapo nikatoka kwa mume wangu au nikiachana na mume wangu, utanipa asilimia zote kweli? Maana sio natoka ndani ya ndoa yangu na kuja kwako afu unanitupia katika shimo la miiba. Kwa kweli mimi naogopa kumbuka, alafu sipendi kuzalilika, na pia nakuamini, ndio maana nakuuliza hivyo ili nithibitishwe na wewe.
Jambo gani hilo mkuu?
Mimi nitakupa dawa, na hiyo dawa utamwekea kwenye chakula, itakuwa inamuondoa taratibu.
Sasa hapo mkuu umenena. Ni kweli, ni bora tutumie njia hiyo. Naamini hakuna wa kutushtukia na atakufa taratibu, na nitapambana kwa hali na mali kumwekea hiyo dawa kwenye chakula, na nitahakikisha mpaka anakila kile chakula.
Basi sawa, jioni ya leo nitakupa dawa, utamwekea kwenye chakula.
Sawa mkuu, mimi nitafuata agizo lako.
Mimi nimekuelewa sana Kachumbari wangu. Unajua wewe ni mwanamke ambaye nakuhitaji, nakupenda sana. Sidhani kabisa kama nitaweza kukutelekeza. Natamani kila hatua ninayopiga mimi basi uwe karibu yangu kama kivuli changu. Mimi nakuahidi mazuri tu, ila nakuomba kitu kimoja. Wewe nenda ukatafakari, kisha niletee jibu. Lakini kuhusu upande wangu tegemea mazuri tu endapo kama ukilifanikisha hilo.
Sawa, nimekuelewa kipenzi changu, lakini mimi binafsi nakupenda sana na sihitaji kukupoteza, na nipo tayari kufanya kila kitu ili mradi kukuridhisha wewe.
Nafurahi sana kusikia maneno yako matamu. Nakupenda pia.
Acha nikwambie hizi hisia, mimi nakupenda sana na nimekuridhia. Wewe bila mie mapenzi hakuna, na tutachopanda ndo tutachovuna. Oh, nikuache mimi labda umerogwa, kichwani mwangu umenijaa. Oh, kana kuota
Wewe kichwa ndimu.
nikuache wewe labda umerogwa, kichwani mwangu.
Yaani nilivyoona tu simu yako imeingia, nikajua huyu ndugu yangu basi mimi ana kitu. Ana jambo sio bure. Ah, niambie maana ninavyokujua wewe. Hujapoa.
Ni kweli kabisa. Na jambo linatatiza sana akili yangu.
Na sielewi hata nafanyaje, maki limeniweka njia panda. Nahitaji ushauri kutoka kwako Pina.
Jambo gani tena hilo?
Ni kuhusu Kadika. Kadika ameniambia anahitaji kuishi na mimi. Na ameniambia nifanye vyovyote vile, nitumie mbinu yoyote ile ili mradi niachane na Gamba. Na nimemwambia kabisa itakuwa ni vigumu mimi kuachana na Gamba kiurahisi kama hivyo. Mtu hataki kunielewa. Yaani sijui hata nafanyaje kwa kweli.
Yaani hapo sijui hata nikushauri vipi shoga yangu. Maana kama unavyojua udugu wangu, BFF wangu, mapenzi huwa hata hayashauriki. Naweza nikakushauri kesho na kesho kutwa nikaja kuonekana mimi mbaya. Au labda wewe kwa ulivyoona yani, kwa mtazamo wako, wewe unaamua uwe na nani kati ya Kadika au Gamba?
Kiukweli mimi nampenda sana Kadika kuliko mume wangu Gamba. Na haya yote ni kwa sababu nakosa mambo kutoka kwake. Kiukweli nakosa hata muda wake. Nakosa mapenzi ya dhati kutoka kwake. Nakosa kila kitu kama mwanamke kutoka kwake. Hata muda mwingine mapenzi pia nayakosa kutoka kwake. Kwa mimi nimeona tu bora tu nibaki na Kadika niachane naye. Au unasemaje katika hilo? Kwa sababu najikuta nikienda kule naogelea mapenzi mazuri, najiona yani ni mtu ambaye nina fahari. Yaani sijui nikuelezeaje. Yaani kiukweli nampenda sana Kadika wangu.
Kwa upande mwingine upo sahihi penzi changu, kwa sababu unapambania penzi lako. Na hakikisha sana huo moyo uliokuwa umeloa na mvua, basi Kadika sija kaukausha kauweka juani, maana utakuja kujutia sana.
Hilo nimemwambia Kadika. Sio natoka kwa mume wangu afu nakuja kwako unanitelekeza. Kiukweli atakuwa ameniumiza sana. Nimemueleza kabisa yani sitaki, kama ataona anashindwa kunikia mimi, ni bora niache tu aendelee kuwa spare tire. Mbona safi tu.
Basi sawa kipenzi changu, udugu wangu, BFF wangu wa faida, hakikisha unatumia akili sana. Hata ukitaka kuachana na Gamba, hakikisha sija kashtukia huu mchezo, maana utakuwa umekuja kuniponza mimi mwenzio, nitaonekana nimekuwa nakufichia hii siri kwa muda mrefu sana.
Shoga yangu, wewe mwenyewe unanijua. Uongo kwanza umelala. Yaani natengeneza mbinu mpaka mbinu zenyewe zinanishangaa. Yaani mpaka alionifunda najiulizaga mpaka leo, huyu aliomfunda mwingine ni nani alomuongezea somo? Wewe, hebu tulia kwanza niache.
Ha? Kwa mbunifu kabuni mbwinu, au sio?
Wanitembezee basi mwanangu. Wasema mwanangu umekuwa adimu kinoma siku hizi mwanangu. Huonekani.
Hamna mwanangu, ni harakati tu za maisha. Unajua kuna muda naingiaga chimbo, kuna kupiga madili yangu. Ndio maana sionekani mtaani.
Wadili gani hizo mwanangu? Mtupe mwanangu, tushachoka kukaa mtaani, mara kukaba watu, kuwavunjia watu inakuwa michongo ya dharau sometime ujue.
Siku hizi mnaingia paka kwenye manyumba ya watu mnavunja.
Oa, hilo sio swala la kuuliza. Juzi tu kuna mwamba anaitwa Gamba kajichanganya. Tukaingia zetu ndani. Oa, tumekwala mazaga yote, hatujaacha hata kijiko mwanangu. Kula mali zote, kiroho safi, tumeacha nyumba tu akija na muangalia huu.
Hapo sijaelewa vizuri. Huwa kuna mtu anawapa mchongo na amani nzima ya kwenda kuvunja kuingia kwa mtu mwanangu, sio poa mwanangu, na kuingia kwenye nyumba ya mtu na kubomoa ujue, sio poa mwanangu.
Ndiyo ndugu yangu. Lazima iwe hivyo. Ule mchongo ulikuwa ni wa Zumba.
Alafu Zumba wenyewe mchongo kapewa na mtu. Inaonekana kuna mshikaji hivi alikuwa na kiroho kwinyo na ule Gamba. Kwa akatucholea ramani yote. Sisi tulichofanya tukaingia tu kupiga mzigo tukaondoka zetu. Sema inaonekana ule mshikaji ule na Gamba hawako vizuri, ndio maana kauza mchongo.
I say noma sana. Basi poa kaka. Mimi ngoja niingie mtaani. Mida tutachonga. Au unasemaje?
Haina noma, mwisho wa bangi ni moshi.
Oa mwanangu Mwashinge. Oa unafeli kishenzi mwanangu. Alafu michongo mengine sio kila mtu atakiwa kujua. Itakuja kutugharimu. Sio unamuelezea tu.
Sikiliza we Mayuki. Yule muuni kitambo, michongo hii kashapiga sana. Wewe unafikiri kilopolopo? Yule mkazaji bwana.
Sawa, haina noma. Ila sasa sikia. Mimi mzigo huu mwanangu unaniumiza kishenzi yani. Alafu ndo ile naona sielewi elewi. Tumfuate Zumba ili mwanangu atupeleke kwa ule mganga bwana. Ni utoe mzigo.
Haina noma kama vipi. Mimi naona swala muhimu sana. Twenzetu kama vipi tumtimbie mtani kwake.
Fresh.
Mjomba, mimi nimekuja, ila ujio wangu huku mjini ni kwa mpango maalum kabisa kabisa.
Mpango upo mjomba, nakusikiliza.
Nimekuja kwa lengo moja tu, kupata mwanamke wa kuoa hapa mjini. Na baada ya ndoa, nadhani unaelewa utamaduni wetu katika chama chetu cha kichawi. Unapoingia kwenye ndoa, sharti mke wa kwanza umtoe kafara. Hivyo sikutaka kulifanya hili jambo kule shamba, maana wengi wao wanajua ingenisumbua kidogo. Hivyo nimeamua kuja huku mjini ili niweze kulifanikisha hili jambo.
Nafurahi kuona umelielewa hilo. Ukisikia tamaduni za chama chetu ni kama hivyo. Sasa hapa mjini wasichana ni wengi sana. Hakikisha kwamba unampata, unaniona mimi ili nimpeleleze msichana ana tabia gani na anatokea familia gani. Mara familia nyingine ni ngumu na wamejipanga na wao.
Ni sahihi mjomba, nitafanya hivyo na sitaenda kutafuta mbali sana. Ni hapa hapa mtaani ili iwe rahisi hata wewe kumfahamu.
Ni vizuri ikiwa hapa hapa mtaani itakusaidia kuongoza. Lakini ukishaoa utaondoka naye kijijini ama?
Hapana, nikifanikisha siwezi kwenda naye kijijini mpaka nihakikishe nimemtoa kafara, ili nikiondoka niondoke mimi tu na kwenda huko ili nikaoe mwanamke wa pili kijijini.
Ni sawa, ni wazo zuri sana lenye akili.
Vipi ndugu yangu, umefikia wapi kwenye lile jambo letu?
Jambo lako nimefikia pazuri na nina detail muhimu sana za kukupatia. Lakini kabla ya yote nikuulize, una bifu na mtu yeyote hapa mtaani?
Hapana, mimi sina bifu na mtu wote hapa mtaani. Kwani vipi, kuna chochote ulichokisikia?
Nimeshawafahamu wote waliokuja kuvunja kwako. Ni Mwashinge, Zumba na Mayuki. Lakini inaonekana kuna mtu alimpatia dili Zumba. Na huyo mtu anaonekana na kisasi sana na wewe.
Au wataja hapo wote mimi nawafahamu vizuri tu. Ila sasa huyu mtu wa nne aliyotoa hiyo issue ifanyike ni nani huyo?
Kumbuka siku ile nilikwambia blaza, kuwa makini na mkeo, maana wanawake hawaeleweki, huenda akakuzunguka. Nachokuomba mimi, hebu chunguza kwa makini.
Upo sahihi unachokisema, lakini bado una kazi ya kupeleleza na kumjua aliyetoa mchongo mzima kwa kina Zumba ili tuweze kumfahamu kuwa ni nani.
Hapo pasopa blaza, nishakuelewa, kwa sababu hao wauni naishi nao mimi, ipo siku tu atamtaja aliyefanya hivyo. Kwa wewe usijali, nikipata details zote nitakuletea.
Basi sawa kaka, fanya hivyo.
Hiyo imeisha.
Mwiba, Mwiba.
MWIBA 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 MWIBA.
Na chindi chalala kichapa magara ndacheroba. Karibuni.
Wewe mtaalamu au mimi wanangu hao, umeona? Yaani hao familia kabisa yani. Makamanda hao. Umeelewa sijui. Sasa walikuwa kwenye mission fulani hivi. Kuna mchizi kaja nini wakampola nini mazaga begi hilo hapo kama unavyoliona. Sasa ni cha ajabu hilo begi yani. Kile tukilivua yani alivuki mgongoni yani. Kwa hiyo nikasema nije kwako hapo kwa sababu wewe ni mtaalamu nini ya mambo ndio mambo yako. Ufanye fanye vitu nini hapo mandingo mandingo nini eh? Tuvue hilo begi yani.
Bwakia butakeile kabulakia tulabona. Kamba kolero mulimo gwanyu. Ndebe katogenda gegeige. Nisikilizeni. Mliyemuibia sio mganga, bali mliyemuibia ni mchawi. Kwa hiyo jambo la kufanya na la msingi mpaka patikane muhusika.
Sasa mtaalamu, huyu jamaa sisi tunamtolea wapi yani? Huyu jamaa sisi hatumjui. Hata wanangu wenyewe hao yani hawamjui jamaa ni nani yani. Umeelewa sijui. Yaani wao walikuwa kwenye mission wakakwala begi lakini jamaa hawamjui. Sisi tutamtolea wapi? Wewe mtaalamu, sisi tunakutegemea wewe mwanangu, au sio?
Sasa sikiliza mganga. Si wenyewe umbegi si hatuna shida nao. Kama vipi chakalika kiume hapo, litoe ubaki nalo, sisi tunajichekecha zetu tunakuachia.
Na alafu kiukweli yani linaniumiza vibaya mno. Hebu fanya basi, ongea nao wakurungu hao ili mradi wanisaidie. Mimi niko tayari kukupa chochote yani. Mimi nitachakarika nini, si ndio? Nitakupa hela. Kama tatizo hela mwanangu. Au ulikuwa unahitaji kuku?
Omubazi gwa muliro muliro twakyo muliro. Yaani dawa ya moto ni moto, tuwashe moto. Hii kazi yenu mimi siiwezi. Mtafuteni muhusika kisha mmalizane naye. Maana mimi sina hata nguvu za kupambana naye.
Oa mwanangu we. Ulikuwa na uhakika na mganga au umetuletea menyaunyao tumezesheni? Mpaka picha lieleweki hapo. Ushuzi tu.
MWIBA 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 MWIBA.
Yaani homo yamo.
Karibu bwana eh? Hapa ndio suluhisho ya matatizo yako yote. Huyu ndio Suma Brand Spare Part eh? Yaani huyu bwana anaagiza spare ambazo ziko bora na bomba kabisa. Yaani kipengele uje nacho wewe tu ndugu yangu. Dada.
Be.
Dada, hebu msikilize bwana mteja wako huyu.
Asante sana dada. Naamini mimi ndo yule mpumbavu wa kwanza nilokuja Suma Brand Spare Part. Mimi nilikuwa ninapigwa na watu, ukipita na kuita we kaka, we kaka, njoo. Kumbe mna vitu vizuri. Ase mmekamilika. Sasa dada, naomba bloku. Naomba na hiyo hapo inanisumbuga sumbuaga pikipiki yangu. Alafu naomba na ile pale.
Majina ya Kichina, lakini mimi nikikiona kifaa kwa ndani na kijua hichi ndo chenyewe.
Suma Brand Spare Part ni wauzaji wa spare za pikipiki aina zote. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Donge na Nyamwezi, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0753993333 au 0693 500 820 au 0621 39 96 09. Karibuni sana Suma Brand Spare Part.
Yaani Suma Brand Spare Part wanauza vitu kwa bei ya kitonga kabisa. Ogopa matapeli wanatupiga sana. Kaka asante.
Sasa ndugu yangu, waambie sasa Suma Brand Spare Part anapatikana Kariakoo, mtaa wa Donge na Nyamwezi. Na tena waambie pia kuwa sio Dar es Salaam tu, mpaka mikoani anatuma, mpaka nje ya nchi ndugu yangu, uwe Burundi, Rwanda, Kongo, kote ndugu yangu, wote Suma Brand Spare Part bwana.